Nimewatambua. Ningetaka nitambue watu wafuatao, Your Excellency, kwa sababu huenda nisipate nafasi nyingine. Niseme kwamba ingawaje janga hili lilitupata, mambo yangekuwa mabaya zaidi kama wafuatao hawangepatikana. Kuna timu ambayo inaitwa Fire and Rescue Team ya County Government of Nyeri. Gari nyekundu ambao mliona ndio walifika pale, ikawa polisi pia walifika, ikawa kuna Red Cross na St John mnawaona hapa. Tuko na ambulances ambazo zililetwa, tuna program hiyo. Ingawaje rafiki wetu kutoka Kitui ametaja kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuja kutuokoa na kuokoa wale majeruhi na mengine, na wengine wachache wakaweza kuchukua vitu vya wenyewe. Wale wengi walifika wakati ule, Your Excellency, ningetaka nikueleze, walikuja kujitolea. Lile lori lilikuwa limebeba kuni nyingi sana, na ndilo lililalia Nissan, na ndio tuweze kuwafikia waathiriwa. Kwanza ilitubidi tutoe kuni zote ambazo zilitolewa na wananchi, wakaibeba ile lori ndio isimame, ndio wale ambao walikuwa wanajaribu kuokoa waweze kukata chuma. Kwa hivyo ingawaje kuna wachache kama waliotajwa walichukua simu nini na mambo mengine kama hayo, wale wengi walifika. Ningetaka kuwashukuru kwa support ambao tumepewa na Red Cross, the county government wakiwa na councillors wengine mnaona wamevaa white, wengine ni St John Ambulance. Wote ningetaka niwashukuru kwa sababu walikuja. Mkiangalia upande huu, hatungeweza kuendelea bila hawa watu kule manyumbani na huku ambapo tulikuwa, waliendelea kuwa kutu. Ningetaka nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Nyeri County niwaambieni asante sana. Mungu wetu awabariki hasa katika kazi hii tunayofanya. Your Excellency, niruhusu nimalize kwa kusema hivi. Ni vizuri janga kama hili linapotendeka tunajiuliza maswali yale ambayo tungestahili kujiuliza, kwa sababu miaka miwili iliyopita tuliweza kupata yale matatizo tulipata. Baada ya kupata, sasa tumerejea katika shida hii tena. Je, ni nini ambacho tunaweza kufanya ndipo tukaweza ulipoingia hapa siku ya leo umetaja kwamba Gilgil juzi tumekuwa na ajali, kwingine kuna ajali. Kama taifa hatutaki kila siku tunapoteza watu kiasi hiki ambao wangeendelea kujenga taifa. Nimalizie kwa kusema hivi, kuna kamati ambayo ilihusika kwa ndani kabisa katika kazi hii, na popote ulipo ningetaka kukuomba usimame. Wewe ambaye ulikuwa hata akina County Commissioner Ngao, mawaziri wa kila mmoja, akina Alex hawa tafadhali, tafadhali simameni, tafadhali simameni. Asante sana wale ambao mnaona tumeendelea katika safari hii tukiwa pamoja na jamii, na ningetaka kuwashukuru jamii kwa sababu tumeenenda katika safari hii tukiwa kwa pamoja. Ninaomba Mungu awabariki nyinyi wote kwa kila hali. Nimalizie, asanteni. Nimalizie kusema hivi, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu umeniahidi tutaweza kwenda kutembelea wale ambao wako katika hospitali ukitoka hapa, ambao ningetaka nijulishe kila mmoja kwamba tulipata majeruhi 6 ambao tuliwapeleka hospitali. Mwanzo hospitali yetu ya rufaa ile ambao ni county referral. Baada ya pale kuna kijana mmoja wa miaka 8 alipelekwa Tomotomo ambaye ametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Ikawa tena tuna mwingine ambaye yuko Outspan, na hao wengine 4 ambao wanaendelea vizuri kulingana na ripoti tunazopata. Nilienda kuwaona wako pale PGH. Tutaangalia maneno yao jinsi tulivyoangalia wale ambao wameathiriwa. Na unaporudi Nairobi, tafadhali, unajua watu wengine wanafikiria ni lazima rais afanye mambo mengine mkiwa na yeye. Sio lazima, lakini mliingilia kati mkatusaidia.
Kwa njia ya urefu. Ningetaka ukamshukuru na ukamwambia. Sasa ndugu zangu, ninapo waomba wale saba watakaoenda kukamilisha kazi ndio watatoka kwanza, waende ndio wamalize yale mambo kule nyumbani. Wale wengine tutarejea pale tulipotoka, na niwafahamishe, mkiangalia pale katika kona hatuna majeneza matatu, kwa sababu mtu wa kutoka Kitui, mtu wa kutoka Machakos na aliyetoka Kirinyaga wote tayari wameenda upande ule, lakini najua jamii ziko, watatueleza jinsi watakavyoendelea. Leo tutakuwa na mazishi, kesho tutakuwa na mazishi, kesho kutwa tutakuwa na mazishi na mambo yote yatapumzika. Ndugu zangu, nataka niwashukuru na jamii zote ambazo zimefiliwa. Mungu aendelee kuwafariji makiwa. Na kwa hayo mengi na machache, ndugu zangu, mara tena niwashukuru wachungaji, asanteni, kwa sababu nikiangalia saa bado mko mumepata. Sasa naibu rais ako na dakika 20 za kuongea akitaka, kwa sababu mmeendeleza vizuri. Kwa sasa ndugu zangu na watu wa Nyeri na wageni wote ambao wamefika, nataka tuungane kwa pamoja. Na sijui kama kwaya mumeona nimewashukuru. Nimewashukuru sana, eh? Ninawashukuru na ninawapenda. Mume Endarasha, Muiga, ile wanaitwa County Choir na wale wengine, you have done an amazing job kuliwaza na kutuliza nyoyo zetu. Mungu awabariki. Na sana waombeni tuungane pamoja tunapomkaribisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kuja kuzungumza nasi. Asanteni sana.
Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka volume, weka volume, hii kitu ni fake. So Governor Kahiga, sitaongea ile 20 minutes kwa sababu leo sio siku ya kuongea. Leo ni siku ya kuomboleza, na mimi nashukuru sana maaskofu wametuongoza vizuri, na hata wewe governor ni kushukuru kwa sababu siku ya accident ulipigia rais simu, ulinipigia simu, ulipigia marafiki wengi simu the same day. And kutoka hiyo siku mpaka saa hii umeshikilia sisi zote, umetusaidia, umetucoordinate, kwa sababu hii sio jambo rahisi, hii ni pigo kubwa. I want to thank.